Jina langu ninaitwa Robert John. Mimi ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la DHC. Kanisa la Yesu The Door to Heaven Church lilianzishwa rasmi mnamo tarehe 25 Septemba mwaka 2021 kwa kusudi la kugusa na kuwahudumia wahitaji kwa njia ya kiroho na kimwili. Hata hivyo, tumejiuliza swali zito. Siku tukiamriwa kuondoka hapa, tutakwenda wapi? Kwa sababu hiyo, kanisa limeweka mpango wa pamoja wa kukusanya fedha kwa ajili ya kupata eneo la kudumu. Mgeni rasmi, tunaposema hivi leo, kanisa hili ambalo unaliona limeweza kukusanya shilingi 10,387,000. Kiasi kilichobakia ili kufikia lengo letu ni shilingi 9,613,000. Ni maombi yetu ya dhati kwamba Bwana akutumie wewe mgeni rasmi na watumishi wake wengine kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Pandeni milimani na mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi, nitatukuzwa, asema Bwana. Ukisema asema Bwana, ni Mungu wetu wa mbinguni, sio Pastor Robert. Angekuwa anasema Pastor Robert, saizi mngekuwa mmeshajenga. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuna majukumu mengi katika maisha, lakini anapotuhimiza tupande milima, tuinuke, inuka. Vipaumbele vyetu vya maisha ni vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mambo mengi, tuna chakula, tuna watoto shule, tuna kodi ya nyumba, tuna mambo mengine. Lakini tusipotoa hata kile kidogo, Bwana atatukuzwa. Bwana atafurahi. Kwa sababu ametuambia nitafurahi, nitatukuzwa. Atatukuzwa vipi kama wewe kila siku unanunua nguo za mtoto tu? Wamama mpo? Tunanunua nguo mara ngapi kwa mwezi? Viatu, nywele. Nimesikia katika risala hapa kiwanja cha milioni 5 kiko Chanika, kiko Kibaha, kiko Vikindu. Sio uongo. Tuko tayari kwenda Chanika kuabudu. Kuna watu wamepata watoto mahali hapa. Kuna watu wamepata waume au kuna waume wao wako hapa, watawapatia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Machinjioni pale wanatuhitaji. Mnajua mangapi yanafanyika mahali pale? Yanatuhitaji. Kwa sadaka hiyo ndio maana nawaambia wamama, mwenye mtoto mchanga, mwenye mtoto mkubwa, mwenye mtoto ambaye hajazaliwa, weka sadaka yako, mwambie Mungu unataka nini kupitia hiyo sadaka. Haleluya.
Amen.
Niombe wanaoniunga mkono.
Mimi sioni ile eneo, bali Mungu naona anatupa miji kama 13. Kila mji mmoja anatolea 10,000 kwa muda huu katika jina la Yesu Kristo.
Zangu zina baraka zako.
Wapi makofi?
Ona mashamba yangu yanamea vizuri tu. Hapa nilipo ni kwa neema zako. Hata kwenye uchumi wako usichoke kuomba, hata kwenye biashara zako usichoke kuomba.
Never give up, don't give up. Never give up, don't give up.
Ubadiliki, ahadi zako ni za kweli Baba yangu.
Dans ma détresse, je crie à l'Éternel. Dans ma douleur, je
Wema wako niseme, ili na wengine wakujue. Wote waungane.
Mwache Yesu we kuweza, mimi no, no, unawezaje? Nirudi gizani we kuweza, hapana no, no, unawezaje? Asante, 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 asante.